Rais wa Tanzania Samia Suluhu ameweza kufanya teuzi kadhaa za wenyeviti wa bodi katika bodi mbalimbali nchini Tanzania. Taarifa hiyo imetolewa katika majukwaa ya mitandao ya kijamii kupitia akaunti ya Ikulu Mawasiliano, na nukuu barua hiyo ya wazi. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu amefanya uteuzi wa wenyeviti wa bodi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, walioteuliwa ni kama ifuatavyo: Profesa Faustine Rweshabura Kamuzora ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya uwekezaji ya UTT AMIS. Profesa Kamuzora ni katibu tawala wa mkoa mstaafu, anachukua nafasi ya Bwana Kasmir Kyuki ambaye amemaliza muda wake. Lakini aliyeteuliwa pili ni Profesa Joseph Andrea Kuzilwa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo cha mipango ya maendeleo vijijini IRDP. Profesa Kazilwa ni profesa mstaafu chuo kikuu cha Mzumbe. Na watatu ni Profesa Ahmed Mohamed Ame ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya chuo cha takwimu Mashariki mwa Afrika EASTC kwa kipindi cha pili. Uteuzi huo umeanza tarehe 4 Agosti 2024. Shafi Nyami, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Hizo teuzi ambazo amezifanya usiku wa jana Rais wa Tanzania Samia Suluhu katika bodi mbalimbali nchini Tanzania. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, tutazidi kukupa updates ambazo zinatokea katika mitandao ya kijamii. Chao.